Bwana, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni kwa mara nyingine tena tunakutana ndani ya Top Level TZ.
Yeah.
Mimi nijue kwa jina moja tu la Ngovi TZ.
Na mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ.
Bwana, video mpya ya Kamata video ya Diamond Platnumz Simba Dangote imetoka.
Ndio.
Ni moja kati ya video kale ambazo zimetoka ndani ya mwezi wa sita.
Ndio.
Kamata video, Diamond Platnumz, Simba Dangote, Baba Lao.
Yeah.
Bwana, video mpya ya Diamond.
Da, ebana ni balaa, ebana ni balaa, ni balaa kama ilivyo Kamata yenyewe, au sio? Lakini cha kushangaza naona hamna wanaume kwenye ile ngoma. Kwa nini?
Yeah. Kwenye dancing lakini.
Yeah.
Yeah. Kwenye dancing tumeona Diamond ametumia madensa wa kike.
Ndio.
Japokuwa ni kwamba watu walianza kuona kabla video haijatoka, ikiwa Diamond alikuwa anaposti sana watu mbalimbali wasichana wakiwa wanacheza Kamata.
Yeah.
Wapo watu ambao wangesema da, hii nyimbo mbona kama imeelemea upande mmoja hivi kwa kina dada, kwa sababu mwanaume kumzisha Kamata inakuwa ni issue nzito.
Ndio.
Wewe unaweza kucheza Kamata?
Ndio. Ah, kucheza Kamata labda kwa style, labda naweza nikacheza kama tupo kapo.
Hatari sana. Ni ngoma mpya ya Diamond Platnumz, Kamata video.
Ndio. Yeah.
Moja kati ya kitu kikubwa ambacho Platnumz anapata pongezi nyingi kwa watu ni moja kati ya mtu ambaye anafanya video kali sana.
Ndio. Yeah.
Unaweza usielewe audio lakini ukaja ukaelewa video ambayo anaifanya.
Video.
Moja kati ya kitu ambacho Diamond amekipatia ni kujua kucheza kwenye video na video kali.
Yeah. Na yeah, ndio.
Huwa Diamond, mimi kusema Diamond mara nyingi yuko lazima afeli kwenye audio lakini sio kwenye video.
Kweli Diamond ni mtu ambaye ana IQ kubwa sana kwenye mziki. Ukiangalia ubunifu wake kwenye video huwa ni mkubwa sana. Na hiki kitu watu wengi sana huwa wanaongea. Ni kitu ambacho Diamond kinamweka, yani ule utofauti na wasanii wengine kwenye ubunifu wa video. Ukiangalia vitu ambavyo ameviweka kwenye hii video, dressing style, yani unaona kabisa kuna vitu fulani hivi vya kitofauti kabisa. Kwa hiyo Diamond ni mtu ambaye anaangalia kwanza soko liko vipi. Na umeona sasa hivi Diamond anatoa nyimbo ambazo ni hit song, nyimbo ambazo zinachezeka, nyimbo ambazo hata ukisikia hata kama uelewi lazima tu utajua kitu gani Diamond alikuwa anamaanisha. Kwa hiyo Diamond kuhusu swala la video ni mtu makini sana, ni mtu ambaye ana ubunifu mkubwa sana. Na ukiangalia mavazi, the way alivyovaa hawa madancers, unaona kabisa wamevaa mavazi ambayo yani yana ubunifu wa hali ya juu. Style ya kucheza. Na tumeona sasa hivi Diamond anaposti katika ukurasa wake wa Instagram, watoto wa kike wanacheza, lakini kuna style fulani ambayo unaiona kabisa yani ya kinyama hizi. Yani ni kitu fulani ambayo Diamond anacho, kusema kweli ni ana ubunifu wa hali ya juu sana. Yeah.
Kwa moto huu ambao Diamond tunamuona, kwa sababu tumeona juzi alikuwa kwenye tuzo za BET Awards, lakini bahati haikuwa kwake, ikamwangukia mwanamuziki wa Nigeria.
Ndio. Yeah.
Tunakuja kuona kwamba anakuja kuachia video hii, watu wengi wanaitafsiri kama labda ni njia ambayo anataka kuua maneno mitandaoni baada ya maneno kuwa mengi sana baada ya kukosa tuzo za BET Awards, kwa sababu watu walitegemea video ya Kamata haitatoka sasa hivi, kama ambavyo ye mwenyewe siku moja iliyopita aliposti kwamba video itatoka siku ya Ijumaa, lakini tunakuja kuiona kwamba video imetoka leo.
Ndio. Yeah. Yeah.
Hii kama watu ambavyo wanasema kwamba Diamond anataka kuua maneno ya kule BET yafutike, watu wasio wanazungumzia tena, watu wawe active na Kamata video ama vipi?
Unajua chengine nikwambie kwamba Diamond unajua sasa hivi yupo kwenye fire sana. Watu wengi sana wanamzungumzia. Sio Tanzania tu, hata nchi za nje huko wanamzungumzia Diamond. Kwa hiyo kaona kama ni opportunity tayari ya kutoa ngoma. Kwa hiyo kaona akitoa hii ngoma leo, asisubiri kutoa Ijumaa, yani nyimbo itaangaliwa sana kwa kuwa sasa hivi yupo kwenye fire sana. Sasa hivi ukiangalia mtandaoni kila mtu anamzungumzia Diamond Platnumz. Sasa akaona kwa nini akitoa ngoma kwa nini nisiende? Kwa sababu kila mtu anamzungumzia Diamond. Kwa hiyo kaona kama kuna opportunity fulani. Yeah.
Huu ni moto wa Platnumz na tunajua kwamba ana album.
Ni moto.
Hii inaashiria nini kuelekea kwenye album yake? Kwa sababu watu walitegemea Kamata, tulikuwa tushaisikia audio, lakini walitegemea kwamba labda Kamata haitakuja kutoka video, bali atakuja ku launch albamu yake ambayo itakuwa na full muziki humu ndani, ma video manini, lakini tunakuja kuona kwamba Kamata audio na video zimetoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii inaashiria nini?
Ndio.
Ama anataka kuwaingiza watu kanyaboya, tunasema mkenge?
Unajua katika utoaji wa album kila mtu huwa na staili yake. Unaweza ukakuta mtu anatoa ngoma Ngoma anatoa ngoma, si ndio? Lakini unakuja unashtukia kumbe kutokana na zile ngoma alizozitoa zile album tayari imekamilika. Umeona? Kwa hiyo labda Diamond ana style fulani ambayo anataka itoe album yake, lakini unajua kila mtu anakuwa na trick yake, au sio, katika kutoa ngoma. Maybe tutegemee Diamond ipo siku atailaunch album, lakini kukiwa na ngoma kadhaa tayari akashafanya nini, kashazitoa. Inawezekana ndo mbinu ambayo anataka kuitumia Diamond. Yeah.
Yeah. Tunakuja kuiona Kamata video imetoka, lakini pia tunakuja kuona kwamba maneno yamekuwa mengi. Jana inasemekana kwamba nyimbo ya HARMONIZE imetolewa kwenye YouTube.
Yeah. Yeah, ndio ilitolewa.
Imetolewa au kaitoa mwenyewe?
Imetolewa. Mimi naweza nikasema kwamba imetolewa. Sasa sijajua, unajua muda mwingine bwana hawa wasanii kuna vitu vyao ambao huwa wanavitengeneza, au sio? Nyimbo ghafla tu ilionekana haipo tena, si ndio? Sasa hatujajua maybe kaiweka mwenyewe private au ilitolewa kabisa, mpaka sasa bado hatujajua, lakini nyimbo ilikuwa haipo, imetolewa, imefika kama namba 6 on trending, tukawa hatuioni tena.
Kwa hiyo haina uhakika.
Kwa hiyo hiyo nyimbo kweli haipo na hatujajua ni nini ambacho kimesababisha mpaka ngoma imetolewa.
Kwa hiyo haipo.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Watu hawachelewi bwana kuunganisha huku matukio.
Hawachelewi. Oh, kakopi sehemu biti ni
Sio kakopi. Mimi nakwambia Diamond kaitoa.
Kaitoa. Hapana wala hapana.
Unajua tena wabongo.
Hapa unajua Diamond hana vitu vya kipuzi kama hivyo, tuseme kwamba Diamond ni mtu ambaye anaangalia kazi zake, na ndio maana unaona ana focus zaidi kwenye kazi. Tukirudi kwenye hii ngoma, kwa upande wako wewe unaonaje ubunifu wa Diamond, unyamwezi alioweka humu ndani, unauonaje mzee?
Simba, Diamond, Dangote, baba lao, mnyama mkali, toto la Kimanyema, tunasema toto la Mamtoni lililozaliwa Tandale.
Ehe. Yeah. Ehe. Ewa.
Bwana huyu jamaa huwaga aferi.
Ndio.
Kwanza Diamond, mmoja kati ya kitu kikubwa ambacho mimi nampongeza sana ni vile ambavyo anajua kucheza na mashabiki wake.
Yeah, ndio.
Anajua kabisa kwamba hii nyimbo naitoa sasa hivi kwa sababu gani? Kwamba tumeona kwamba kuna nyimbo ambazo aliachia hapa katikati.
Ndio.
Kuna nyimbo ambayo ilikuwa inajulikana kama kuna nyimbo alikuwa aliziachia hapa, sijui kuna nyimbo fulani za kulialia aliziachia hapa katikati, ziko mbili, lakini zile nyimbo hajazitolea video.
Yeah, yeah, ndio. Yeah.
Watu wakawa wanajiuliza, inakuwaje hizi nyimbo mbona Diamond ameziachia kama haziko official hivi?
Ndio, ndio.
Na kwa nini hajazitolea video?
Yeah.
Hawajui kwamba Diamond sometimes huwa anawapa kama tunasema kama zawadi mashabiki wamsikilize zaidi.
Ndio, ndio. Ndio.
Lakini hapa sasa hivi wamewarudisha kwamba mashabiki zangu sasa narudi kwenye biashara. Hii ni nyimbo ya biashara ambao Diamond nyimbo kama hii itampa show nyingi sana, na kwenye show pia atapata shangwe nyingi sana kutokana na style yenyewe, kwa sababu hata kwenye stage pia hata wakipanda hawa madance wakicheza hiyo Kamata, mashabiki watakuwa wanaamka nayo sana.
Yeah. Ndio. Unajua unachokiongea. Yeah. Ndio, ndio. Yeah.
Kwa hiyo Diamond anajua kabisa kama sasa hivi nitengeneze nyimbo ambayo nataka nikapigie show, nikaingizie hela.
Ndio. Unajua unachokiongea ni kwamba Diamond hata mimi mwenyewe mwanzo kabisa wakati anaiachia hii Kamata, umeona eh? Unajua hajaiachia kama official audio.
Yeah.
Kitu hicho cha kwanza, umeona? Sasa mimi nikazani hii nyimbo kaachia kweli, maana watu wengine wanasema chambo hii.
Watu wanajua chana.
Chambo. Alijua kama alivyofanya ALIKIBA. Kaachia audio ambayo ya Ndombolo, lakini sasa kaja kuachia ngoma ambayo yani imekuwa ni official sasa hii ya Saluti na imeenda viral sana, umeona?
Yeah.
Sasa mimi nilikuwa najiuliza Diamond kaachia hii ngoma wala sio official audio. Kitu gani hasa ambacho amekilenga, umeona? Au kuna ngoma nyingine inakuja nini?
Yeah.
Lakini cha kushangaza Kamata imekuwa na matokeo chanya, umeona?
Yeah.
Imefuatiliwa sana na watu wamedansi sana hii ngoma.
Yeah. Yeah.
Akasema hata
Acha mbali hata kudance pia imeingia kwenye baadhi ya platform kubwa.
yeah.
Umeona hata Marekani kwenye mabango makubwa yale mitaani, ikiwa ni nyimbo ambayo inafanya vizuri.
Ndio. Yeah. Mabango. Yeah.
Yani inafanya vizuri yani kwa kweli.
Ndio, ndio. Yeah. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri. Umeona? Sasa nilivyoona hivyo nikazani labda hii ngoma haipo official, umeona eh? Lakini kumbe ndo ngoma ambayo yani Diamond ilikuwa kwenye mahesabu yake.
Yeah. Yeah.
Alafu ukiangalia kwenye hii video director, tutakuja kwa upande wa director.
Director katisha.
Katisha, kwa sababu hivi vitu ambavyo ameviweka humu ndani ni vitu ambavyo yani kwa hali ya kawaida kawaida kuvifikiria ni vigumu sana. Umeona?
Kuvifikiria kwa hali ya kawaida kawaida ni vigumu sana. Tumeona zile graphics zile za nyuma zile iliweka Kamata, alafu tunaona kama kule kuna basi kuna kibasi sasa hiki sielewi kama ni kibasi au nini.
Hapo unajua mimi nilijua kishutia Marekani, lakini inaonekana Bongo hii.
Bongo ni daladala huku nyuma kama kwa hiyo yani ni graphics fulani ambazo yani Diamond imekuwa na ubunifu mkubwa sana.
Hiyo kama daladala fulani nyuma.
Yani naweza nikasema kwamba director katisha sana. Bwana, hizi location kwanza za Kinyamwezi. Kwa hali ya kawaida kuzifikiria hizi location ni location ambayo ni nzuri sana.
Kenny
Kwa hiyo ni director Kenneth ndio ndo kahusika mchongo mzima huu hapa.
Zoom Production.
Kwa hiyo Director Ken ni mtu ambaye ingawa kuna watu wengine wanasema oh, sijui hana idea zake mwenyewe, eti zile idea zote ambazo anaziweka eti zinatoka kwa Diamond Platnumz.
Yeah.
Eti kwa hiyo inaweza ikawa hivyo.
Haiwezekani kuwa idea zote zinatoka, lazima tukuwa kuna ushirikiano kati ya watu wawili, kwa sababu huwezi kufanya chochote.
Ndio.
Hata producer anapotengeneza beat pia kutakuwa na ushirikiano kati ya producer na msanii.
Yeah. Ndio.
Kitu chochote unachokifanya kikifanya vizuri, maana yake kuna mashirikiano ambayo yapo hapo katikati.
Ndio.
Huwezi kufanya wewe mwenyewe. Inawezekana kwamba Diamond anachangia kwa kiasi chake na Kenny naye anachangia kwa kiasi chake.
Unajua nikwambie kitu hivi, inatokea nini mpaka msanii anaamua yani kujiloweka kwenye maji?
Kujilika kwenye maji.
Kama hapa sasa hivi tunaona kabisa Diamond yupo kama kwenye maji fulani.
Yeah.
Na tuliona tena hii idea aliitumia kwenye nyimbo aliimba na P Square kama unakumbuka. Hii idea kwenye maji maji aliitumia. Sasa na hapa tena tumeona ametumia. Kwa upande wako wewe unaweza ukaona nini hapa?
Inatokana na vile ambavyo maelekezo, lakini hata mimi nadhani pia ni idea ya video yenyewe vile ambavyo mnakuwa mnaiandaa, kwa sababu kabla ya kushoot video lazima mkae chini kwanza muandae idea tunafanya vipi.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo mimi nadhani kwamba ni idea, lakini pia hii nyimbo inaitwa Kamata.
Ndio. Yeah.
Kamata kaika wakina dada. Wakina dada tunajua mara nyingi huku Bongo kwetu mtaani, Uswahilini, Tandale, Mbagala tunaita chura. Chura nini? Chura kwenye maji. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi naweza kudhani hivyo. Chura wako kwenye maji.
Bana mimi unajua hiki kipande kimenikosha sana. Yaani kila nikiangalia the way wanavyocheza kwenye maji.
Wewe umependa chura.
I said nikiangalia pale unajua sielewi alafu yaani si unajua I say hii idea sijui nani.
Lakini mimi kuna kitu kimoja nimemuelewa Diamond. Watu walikuwa hawajamuelewa.
Ndio.
Alisema kwamba nyimbo mpya Ijumaa.
Ndio.
Watu wengi walitegemea kama video ya Kamata ndio itatoka Ijumaa.
Ndio.
Watu hawajaelewa hapo. Ni kwamba Diamond, kitu ambacho nimemuelewa mimi, baada ya video ya Kamata, Ijumaa kuna ngoma nyingine ambayo inatoka ya Diamond Platnumz.
Inawezekana. Ya, kweli. Hapo ndo umenena. Hapo ndo nimekuelewa vizuri. Kwa hiyo ile post ambayo alipost Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram, niliona hapa, aliposti akasema hivi on Audiomack now, yani anataka comment 100,000.
Kuna chuma ingine.
Umeona kwa wapi?
Yeah.
Kwenye ngoma ya Kamata.
Kamata.
Aka hashtag akaandika Kamata video and another brand new song on Friday.
Umeona sasa kuna nyimbo nyingine ambayo
Hapo ndo nimeelewa sasa. Kwa hiyo sasa kuna video nyingine inatoka, alafu another brand.
ya nyimbo another brand, yani
Kwa hiyo kama anaweza akawa akashirikisha brand nyingine ama vipi hapa.
nyingine
Kwa hiyo hingo ise.
hatari. Sasa mchoma ni huo Kamata kwenye YouTube inafanya vizuri, lakini pia ni moja kati ya nyimbo ambayo sasa hivi inatazamwa sana sana sehemu kubwa sana duniani.
Tusikilizie vitu vizuri. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo video ya Kamata imetoka, ni video kali na kubwa kweli kweli.
Ndio.
Director Ken amehusika, lakini mule ndani pia tumemuona producer mwenyewe ambaye ameandaa Kamata Istukiza, lakini kuna kipande ambacho LAVALAVA ameonekana kidogo, amejitokeza kidogo.
Ndio, ndio.
Ni video moja kali, yani ya kinyama. Diamond huwa kwenye video hajawahi kuniangusha. Kwa hiyo mimi kitu kikubwa na kwamba acha komenti yako hapo kuhusiana na Kamata video, lakini pia kuhusiana na moto huu wa Diamond Platnumz baada ya kukosa tuzo ya BET Awards mwaka 2021.
Yeah.
Acha komenti yako hapo, lakini pia chengine, unamuona wapi Diamond na balaa lake hili ambalo analeta? Anaonekana kama sasa hivi mtu mwenye hasira mno.
Ndio.
Kwa hiyo ana hasira mno.
Ana hasira sana mtu.
Kwa hiyo acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi nijue kwa jina moja tu la Ngovi Tz.
Na mimi najulikana jina moja tu la Ndoli TZ. Usisahau kusubscribe channel yetu ya Top Level TZ ili kuwa mtu wa kwanza kupata update zetu ambazo tunaziachia hapa ndani ya Top Level TZ. Bye bye.
Asante.